Gamba ambaye tunamwita mheshimiwa wetu kwamba yajitangaza yuko kwenye chama cha UDA, kwamba yeye ni mwanachama wa UDA. Ikiwa ni kweli kwamba yeye yuko UDA hivi tunavyozungumza, basi mimi sisimami, nitakuacha wewe usimame kama ni kweli unaosema. Kwa maana hii, mtu mrongo yakitoka rohoni hutoka na mdomoni. Hayuko chama cha UDA na wala hawezi kuingia chama cha UDA, na kama aweza aje waonyeshe. Jambo la pili, ndugu zangu, kuna wale ambao wapita wakizunguka kwamba Sharifu hasimami, Sharifu ni hivi. Nataka kusema mimi niko tukiwa hai na uzima. Sijui salamu hizo uliziota ukazipata wapi. Tukiwa hai na uzima 2027 tuko kwenye uchaguzi wa Kenya ambao ni chama cha UDA na uchaguzi wa mbunge wa Lamu Mashariki. Haya ulioyatoa ulipoyatoa, sijui wewe ni mtu aina gani, ukaja kwa marefu na mapana kuja kuambia watu wa Lamu Mashariki kwamba mimi sisimami, lakini nataka kuambia mimi niko na ulioyasema ni urongo, na sielewi kwamba urongo huu umeutoa wapi. Vile vile ndugu yangu, nataka kukwambia unapozungumza jihisi wazungumza nini, kwamba wewe ni msomi, kwamba wewe sijui wajua kizungu sana. Nataka kukuchallenge hapa, njoo leta karatasi zako mezani na zangu mezani. Ikiwa karatasi zako ni bora, mimi sisimami, nitakuachia wewe. Ikiwa karatasi zako za usomi ni bora kuliko zangu, njoo nazo hapa tuziweke mezani, mimi nitatoka nikuachie wewe uliyejitangaza kwamba ni msomi. Usivae mavazi ya kondoo na ilhali ni mbuzi, ukaja na lugha ambazo sizo. Chuja wananchi waeleze sera zako ni nini na kwa nini hawajakuchagui na kwa nini watakaokuchagua. Lakini ukizungumza mambo ambayo hayapo, nafikiri hayakusaidii na wala hayakupeleki popote. Ndugu zangu, mimi ndugu zangu watu wa Rasini, naamini pakubwa kwamba nyinyi watu wa Lamu Mashariki munanipenda na ndiposa mumenipendekeza nirudi nikomboe kiti chenu na niwaregeshee furaha yenu kwa makosa yaliyofanyika kama yanavyozungumzwa. Msije mkazungumza eti kwa sababu kwa bahati mbaya mimi nilitoka katika uongozi, eti sikufanya hivi, eti sikufanya vile. Nataka niwaambie nyinyi watu wa Rasini, leo nikiwa hapa, leo hii stima tunayoiona hapa inazunguka hapa kwenye holi na majumbani, ni mimi niliohakikisha kwamba watu wa Mashariki wako na stima baada ya miaka 64. Na ni mimi nilikuwa nimepanga kabisa hizi jenereta ziondoshwe kupitia kwa mipangilio aliyosema Boto hapa. Tulikaa na tukaweka manifesto, tukahakikisha kwamba baada ya election ya 2022 sehemu ya Lamu Mashariki stima itavushwa kutoka Lapset kule ikuje mpaka hapa, na tulikuwa tushapanga kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa mimi sikuwa katika serikali hii, hawakuweza kwenda kufanya mradi huu. Lakini namwambia Mheshimiwa Ruto, kama alivyosema Boto hapa kwamba tulikaa Mokowe na Mheshimiwa Ruto na tukayapanga haya, na mmoja katika mradi tuliopanga Lamu Mashariki ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hizi jenereta tumeziondosha na tumevusha stima, kuwa hakuna tatizo ya stima hapa Lamu Mashariki.